Tuvunje. Hawezi kuleta ugaigai hapa baba. Tuvunje bwana. Ndio bwana.
Sana. Na vile vile imeripotiwa maeneo mengi pia ni kutokana na jambo lenyewe, yani ukubwa wa jambo jinsi ulivyo.
Yeah.
Sasa kwa ambaye hakusikia
Wewe tena.
au labda atakuwa hajui tunazungumzia kitu gani, ni kwamba Jumatatu tulikuwa tuna tukio ambalo kulikuwa kuna msiba umetokea, lakini kulikuwa kuna mvutano wapi pa kwenda kuzika, ambapo mke wa marehemu alikuwa anataka akamzikie mume wake aidha kwenye makaburi ya Kinondoni au Moshi nyumbani kwao.
Marehemu. Yeah.
Wakati huo huo inasemekana marehemu mwenyewe aliacha usia kwamba akifa azikwe nyumbani kwake, yani ndani ya eneo lake kwenye nyumba yake ambako kumezungushwa uzio.
Ndio.
Alikuwa anataka kuzikiwa humo. Kwa hiyo mke akawa hataki. Kwa hiyo ukawa ni mvutano. Marehemu amefariki tangu tarehe 16, lakini hatimaye amezikwa jana kwa amri ya mahakama jana.
Tarehe 24.
Na wakati watu wanafanya kwa sababu ilikuwa azikwe tangu Ijumaa, wakati taratibu za maziko zinawekwa kwa ajili ya kufanya maziko pale nyumbani, mke wa marehemu alienda mahakamani kwa ajili ya kuweka zuio. Kwa hiyo kukawa kuna zuio, hakuna kufanya maziko kwanza mpaka kesi ya msingi itakaposikilizwa, ambako ilikuwa ni Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, juzi Jumatatu ndo akaenda mahakamani wakasikilizwa. Jana ndo hukumu ikatoka Jumanne, ambako hukumu ilivyotoka hakimu alisema ndugu wazike, ambapo azikwe marehemu pale ambako alikuwa ametaka mwenyewe, ambapo ni nyumbani kwake. Sasa heka heka pia ilitokea vile vile baada ya kuwa washapata ruhusa kutoka mahakamani na kibali na kila kitu kwamba wakafanya maziko wampumzishe ndugu yao. Kwa hiyo ndugu walichoamua ni kuzika jana ile ile baada ya hukumu kuhukumiwa, ukizingatia kwamba mtu amefariki muda mrefu, lakini pili ile jambo lilikuwa lina mvutano, yani heka heka, vitu havieleweki. Kwa hiyo ikabidi wafanye maziko jana ile ile, yani baada ya kutolewa hukumu. Sasa kilichotokea, ndugu baada ya tu kutoka mahakamani, kuna wengine ambao walienda sasa kufuatilia mwili taratibu na nini na nini kwa ajili ya kuja kufanya maziko. Sasa wametoka huko tayari washachukua mwili na nini, washajiandaa, wanarudi nyumbani. Wanafika pale wanakuta mageti yamefungwa, yani nyumba imefungwa. Kwa hiyo wamefika pale na mwili, ikabidi watu waanze kuimba mapambio hapo nje, na gari ambayo ilikuwa imebeba mwili ikabidi isimame hapo takriban kama dakika 20 au 15. Wamesimama pale hawajui wafanye nini, mlango umefungwa. Sasa wasikilize ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa pale kwa ajili ya kuimba nyimbo za mapambio, lakini wakiwa nje.
Hapo ni nje kabla geti haijafunguliwa.
Nje watu wameimba mapambio mbinguni, sijui kuna makazi mazuri sana, sijui njia, yaani nyimbo zote za mapambio zimeimbwa hapo mpaka watu wakachoka, wakasema sasa huu ni ujinga, haiwezekani. Tumepata kibali kutoka mahakamani, tumepewa ruksa kwamba tufanye maziko ya ndugu yetu pale ambako anahitajika kupumzishwa, na tayari walikuwa washaandaa kaburi. Mkumbuke kaburi lilikuwa limeshachimbwa na limeshajengewa, ilistopishwa tu kwa sababu ya hayo matatizo.
Ishachimbwa.
Wananchi wakasema haiwezekani, twendeni tukavunje geti. Kwa hiyo wananchi wakaenda kuvunja geti dogo la nyuma kwa ajili ya kuweza kupata nafasi ya kuingia ndani, kufungua geti kubwa na kuruhusu gari ambayo imebeba mwili iweze kuingia ndani.
Kama watufunguli watu wameimba pale saa zote, hataki kufungua, sisi tutafungua tuingie.
Sasa kwani yake kwanza
Kama hamna tunaingia.
Pilika pilika.
tulivunje?
Nyumba
Wanajadili hapo.
Hamna nyundo.
sasa hivi ni kama vile tunaingia kwa marehemu, si hatuingii kwa mwanamke. Sasa tunaingia kwa marehemu.
Wewe kwani hamna nyundo? Tuvunje bwana, hawezi kubabaisha watu wote hapa.
Busara ya nini? Busara siasa.
Anababaisha babaisha watu. Nyundo hii hapa. Tuvunje. Hawezi kuleta ugaigai hapa baba. Tuvunje bwana. Ndio bwana. Gonga ng'oa sikio. Jamani kwa kweli.
Mpaka lini? Kama kupiga shaba mkupiga shaba. Kama kupiga shaba apige, pigeni shaba. Tumechoka.
Umeona?
Lile zogo tulosikia ni kwamba geti lilikuwa lishafunguliwa.
Geti kubwa sasa lilivyofunguliwa baada ya wanaume kuvunja huko geti dogo kuingia na kuweza kufungua geti kubwa lilivyofunguliwa, sasa watu ndio wakaanza kushangilia sasa kuingia ndani. Kwa hiyo watu wakaingia ndani. Baada ya hapo sasa wakasema lazima marehemu aingie ndani kwake. Kwa hiyo sasa ikawa ni kufungua mlango wa sebleni sasa, kwa sababu pia na wenyewe ulikuwa umefungwa kwa ndani. Kwa hiyo ikabidi wavunje lile grill, wavunje na mlango ili kuingiza sanduku lile ndani.
Mwili ndani pale.
Zoezi likawa linaendelea.
Marehemu aingie ndani kwake. Marehemu aingie ndani kwake. Vunja. Piga mrundo. Piga. Vunja. Nyumba yake hii, hata ukivunja vunja nyumba yake hii. Nani? Muingizeni marehemu. Aingie ndani kwake. Vunja hii.
Lazima uingie ndani mwili.
Aingie ndani kama nani, yeye kama nani? Aingie ndani marehemu.
Awekwe ndani kwake.
Eti.
Atolewe huko ndio aende akazikwe kiheshima.
Hivi ana akili kweli jamani huyu?
Ikafanikiwa na mlango geti kuvunjwa na mlango wa mbao kuvunjwa ili kuweza kuingiza sanduku ndani. Lakini wakati huo ndani kulikuwa kuna mtu, inasemekana alikuwepo mama yake mzazi na mke, yani mama mkwe wa marehemu pamoja na mtoto na dada wa kazi.
Asante. Asante. Ha.
Walikuwa ndani wamejifungia. Kwa hiyo watu wanaimba nje, mapambio na nini, wanajua kabisa kwamba kuna watu nje wanaimba, wanajua kabisa kwa sababu walikuwa wanafahamu kinachoendelea.
Ha? He?
Lakini walikuwa hawakufungua mlango. Kwa hiyo wao watu walichofanya ni kuingia na mwili wao na marehemu kuzika na kufanya mambo. Walikuwa hawana hata shida nao humo ndani. Sio kama unanielewa.
Hawajagusa chochote ndani.
Nimekuelewa.
Aka. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndo mwili ukaingizwa, ambapo ndugu wenyewe wakalia kweli kwa uchungu. Sasa baada yani kuwa sasa ndugu yao ameingizwa ndani rasmi.
Tujipange, tujipange hapo, tujipange hapo. Jipangeni hapo. Jipangeni hapo, anakaa ndani kwake. Jipangeni hapo, jipangeni hapo. Njoo, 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 njoo.
Ndio uingie. Nyumba sio ya kwako tena.
Kama Maziko yameenda kwa haraka kiukweli.
Mm.
Mambo yalikuwa ni haraka haraka.
Yes.
Kwa sababu wakati wanatoka kule mahakamani walimwacha yule mke wa marehemu kule mahakamani. Na inavyosemekana alikuwa anafuatilia kupata nini, kuappeal,
Mm.
Kukata rufaa.
kukata, sina hakika lakini wanahisi kwamba alikuwa anafuatilia hivyo vitu.
Astaghfirullah alazim.
Kwa maana hiyo ikabidi wao zoezi liende haraka la kuzika kwa sababu tayari walikuwa washapewa idhini na mahakama.
Mahakama.
Kwa hiyo maziko yakawa yakafanyika yani kwa haraka fast, wakawa washazika. Baada ya hapo tukazungumza na baadhi ya majirani akiwepo kaka huyo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujumla na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mahakama kwa ujumla kwa kutenda haki, kwa sababu tulichokuwa tunakitaka ndicho kilichotokea. Marehemu Massawe kama tulikuwa ameahidi mwenyewe alivyotoa usia wake kwa niziko nyumbani kwangu, ndivyo ilivyotokea leo, na mahakama imeamuru hivyo hivyo, Massawe amezikwa nyumbani kwake hapa Kiaraka. Cha kujifunza ambacho nimejifunza mimi kwa vijana wenzangu, tunapooa tunaangalia, sio kwangu tu mimi peke yangu, hata wanawake waliopo, kwa sababu sio shangilia hii, unashangilia kusema leo ni kwangu, kesho ni kwako, kwa sababu hata mwanamke wewe unayenisikiza hapa sasa hizi, hata kesho inaweza kukutokea design kama hii, kwa sababu tuweke utu mbele, tutoe ile tamaa ya mali ya mtu, kusema mtu alikuwa na mali hivi nifanye hivi, unabadilika, unakuwa mtu yani unakuwa adui, unaacha ule upendo. Upendo ule ambao ahadi ambao mlikuwa mmeahidiana mbele ya kanisa, mbele ya madhabahu wakati mnafunga ndoa ya kufa na kuzikana kwa shida na raha, leo imekuwa ni matatizo. Mume wako anakuwa adui, mume wako anakuwa mbwa. Leo Henry Massawe amezikwa kama sio mtumishi wa serikali. Umeona? Amezikwa kama sio mtumishi wa serikali kwa sababu kutokana na hali ilivyokuwa mwanamke alichokuwa amekitenda. Hivi ninavyoongea mpaka sasa mwanamke hayupo, hajamzika mume wake. Hajamzika mume wake, yeye hayupo hapa ndani na mtoto yupo ndani amefungiwa ndani. Hivi ninavyoongea mtoto yeye mwanamke anapiga simu kwa sababu ndani yupo mama mkwe wake. Anapiga simu mama yake mwanamke yupo ndani. Anapiga simu, jamani mtoto wangu analia njaa hapa, hebu naombeni saidieni mtoto aweze kula. Yeye yuko wapi? Maana mtoto toka asubuhi hajala, yeye yuko wapi? Na mtoto hajamzika babake. Kwa nini afanye hivyo mwanamke? Yaani mwanamke ni mnyama, ni mnyama, ni mnyama. Hiyo fundisho kwa vijana ambao wanaoa sasa hivi, ambao wanakuja kuoa na watakao tarajia kuoa. Na mwanamke unayetarajia kuolewa, kuwa na utu, mjali mmeo aliyekuheshimisha. Lakini unapata mwanaume unamgeuka. Kwa nini mgeuke? Hivi vitu vinapita.
Ni kweli kabisa vinapita.
Kwa sababu katika watu ambao nimeelewa kwa 2023 ya mapema huyu bwana.
Mm. Mm. Mm.
Umemwelewa eh?
Yeah, nimeelewa sana.
Sawa. Na baada ya hapo mwenyekiti wa eneo hilo la Kiaraka alizungumza pia na waandishi wa habari ambao walikuwepo eneo hilo.
Majina yangu naitwa Simon Joseph Kilian, mwenyekiti wa kitongoji cha Kiaraka, kata ya Mapinga, wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Watu mshukuru Mwenyezi Mungu, ndiye mpanga wa kila jambo. Lakini pia tunaishukuru mahakama baada ya kusikiliza kero za pande zote mbili, maoni kwa nini Massawe azikiwe hapa nyumbani kwake. Lakini wamepima na wametoa hukumu leo kwamba ndugu Henry Benedict Massawe azikwe hapa nyumbani kwake. Binafsi sina kipingamizi chochote na mahakama, kwani Bwana Henry Benedict Massawe ni kwake, nafahamu toka aje kununua hapa tarehe 26 ya mwezi wa 5 2012. Binafsi nimeshukuru sana kwa uamuzi wa mahakama kutokana na kuishi vizuri na wananchi wa kitongoji hiki cha Kiaraka, ndio imepelekea hii unaiona wananchi wakidai kwamba azikwe nyumbani kwake. Ameishi na watu vizuri, tumeshirikiana naye vizuri, nami ni mdau wangu mkubwa wa maendeleo ya Kiaraka.
Sasa kuna jambo moja ambalo lilikuwa linasema pale kwamba mtoto yuko ndani pamoja na bibi yake, yani mama wa huyo mke wa marehemu pamoja na dada wa kazi.
Mm.
Lakini mtoto alikuwa analia njaa kwa sababu walikuwa wamejifungia humo ndani muda mrefu na watu wamefika pale kwa zoezi la maziko wakawa hawajatoka.
Mm.
Kwa hiyo akawa mtoto namna gani atakula? Mama mtu alipiga simu kwa mtu sijui akamwambia naomba mwanangu apelekewe chakula hivi na hivi na hivi, lakini kwanza watu walistopisha, waliambia msifanye hivyo. Tukamuuliza mwenyekiti, taarifa hiyo unayo kwamba ndani kuna mtoto na ana njaa huko?
Mm.
Taarifa nimezipata sasa hivi na nitawasiliana na vyombo vya ulinzi na usalama tujue kama huyu mtoto yuko ndani basi yuko katika hali gani, au kama ni huduma nyingine aendelee kupata kama kawaida kama mtoto mwingine anavyopata. Kwa hiyo nitalifanyia kazi, nitawasiliana na wakuu wangu wa vyombo vya ulinzi na usalama ngazi ya juu.
Lakini bidada hakumzika mume wake.
Na hata mtoto hakumzika.
Hakumzika baba yake.
Kwa sababu miaka 3
Wanasema miaka 2 mitatu hapo.
hawezi kuelewa chochote.
Haelewi chochote lakini hajashuhudia.
Lakini kama angekuwa mtoto wa kuelewa, hiyo kumbukumbu isingemtoka kwenye kichwa chake. Kesho angekuja kukumbuka kumbe vile vita purukushani zilizokuwa zinatokea pale sebleni kipindi kile niko mdogo, ingia toka. Kumbe ilikuwa ndio mazishi ya babangu. Lakini kama miaka 2 3 hawezi kukumbuka. Kama ulivyosema Jose Mara, mwenyekiti amezungumza vitu vingi, amemaliza. Umeona kwenye vyote alivyovizungumza.
Ndugu yule.
Yule ndugu yule
Yule ndugu yule kaka yapita, utu na ubinadamu ndo kitu cha msingi.
kabisa.
Ukitaka kuoa angalia unaoa wapi, ukitaka kuolewa angalia unaolewa wapi. Lakini mwisho wa siku bado kuna fumbo, hujui pengine nini kitatokea kesho. Unaona Kwa sababu video nimeiona hapo ya harusi na inatembea sana video yao.
Harusi yao.
Hauwezi jua nini kitatokea kesho, sababu muda ni mrefu, watu wamekaa muda mrefu na nini, huwezi kujua sababu wanadamu tunaenda tunabadilika.
Video ya harusi kabisa.
Mtu anaweza akawa mzuri leo, hujui kesho kitatokea kitu gani.
Furaha ya harusi imegeuka kuwa ugomvi,
Kwa ugomvi
Bwana harusi mwenyewe anacheka, bibi harusi anafurahi, kumbe mwisho wa siku
chuki.
wanakuja
mke
Anakuja
kuzikana katika
anagoma
mwisho, ule ni mwisho mbaya.
mazingira magumu. Inauma.
asizikwe ndani kwake,
Na nimeelewa kwa nini ndugu wamelia kwa uchungu sana wakati wamefanikiwa kuvunja ule mlango na kuingiza mwili ndani, kwa sababu wanaangalia heka heka, purukushani, mapito anayopita.
mwili wa ndugu yao.
Lengo ni katika kumzika huyu mtu kwenye nyumba aliyojenga mwenyewe na alivyotamka mwenyewe, jasho lake, nguvu yake, inaumiza kiasi
Jasho lake kapambana mwenyewe.
Kwamba anakataliwaje.
gani.
Lakini uzuri ni kwamba mpaka dakika ya mwisho yule mama aliambiwa kwamba nyumba ni yako, mali yako, wewe na mtoto wako, ni ya mtoto, kwamba mtoto ni wa kwake, ni nyumba ni mali. Hakuna mtu yoyote mwenye kutaka chochote wala. Na baada ya zoezi kuisha la kuzika, walirudi kutengeneza milango ndugu, mageti yale ambayo yalibomolewa yalitengenezwa vizuri, vitasa vya milango vilitengenezwa vizuri kabisa, wakakabidhi pale na polisi kwamba kila kitu kiko sawa. Na baada ya hapo watu wakatawanyika, wamemwacha na nyumba yake. Nasikia alirudi saa 1 usiku, sijui saa 2, baada ya watu kuwa wamesha rudi majumbani mwao. Bidada ndo akarudi pale aendelee na maisha yake alipopataka.
Kwa hiyo walichotaka ndugu ni yule kuzikwa pale alipopataka mwenyewe
Basi
Alipopataka yeye
basi.
hakuna kingine, hawataki chochote.
wawe na radhi na ndugu yao.
Lile jumba la kifahari pale zuri la kwake mama yule alikuwa tuna pressure, lakini yake yake mwenyewe.
Pale tena hawezi ile nyumba haiwezi kukopewa, haiwezi kuuzika, haiwezi kupangika.
Huko sasa tunakwenda siku. Hatukuhitaji kuuliza huko, sio?
Vipi?
Palilalika.